E bana, Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz ameibuka kwenye mtandao wake wa Instagram na kumtetea kaka yake kuhusiana na picha zake ambazo zimetrend, Diamond Platnumz new photos ambazo ameziupload kwenye ukurasa wake wa Instagram ama ameziposti zikionyesha mdomo wake kunang'aa, yani mithili ya kama amepaka kitu kinaitwa kama lipstick zile za wanawake, na comments zikawa nyingi kuona kwamba Diamond sasa hivi amezidi kukengeuka baada ya kutoboa pua pamoja na sehemu nyingine za mwili wake. Ameamua basi aanze kupaka hizo lipstick, wenyewe anaita lipstick na vitu vingine kama hivyo. So Esma, jambo hilo limemkera sana kwenye Instagram page ya kaka yake na kuona asilikalie kimya, aweze kuzungumza ama aweze kutoa povu lake kuhusiana na hicho ambacho amekiposti ndugu yake. So Esma alianza kwa kusema kwamba kama hamjui hicho alichokipaka Diamond, bora mnyamaze, na kwa sababu hizo zinaitwa lip balm na zinatumika kumoisturize mdomo ama lips, lakini pia kuweka muonekano mzuri wa lips zako. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kutumia hizo lip balm, lakini sio kama mnavyomshambulia kaka yangu kwamba amekengeuka na amekuwa mpotofu wa maadili, kwa sababu hizo unaweza ukatumia sehemu kwa mtu yoyote, na ni kama zile ambazo anauza Uncle T lip balm. Hizi zinazouzwa Uncle T ni lip balm, lip balm zile. Kwa hiyo anauza hizo Uncle T. Kwa hiyo ni mfano wa zile pale. Kwa hiyo hata mwanaume pia unaweza ukapaka, na zipo katika testi tofauti tofauti. Na sasa hivi urembo unajua umeongezeka, hata wanaume wana vikorombozo vyao katika kuweza kuhakikisha mionekano yao inakuwa fresh, kwa sababu ni watu wa kamera na vitu vingine kama hivyo. Lakini hiyo haijatosha. Kwa hiyo akasema kwamba nahitaji, kama mtu anahitaji aseme, lakini sio kutukana. Kama anahitaji aseme ili tumuelekeze duka linapouzwa na ni kiasi gani ambapo bei yake zinauzwa. Ikumbuke tu Esma amekuwa ni, yani whatever the case, atasimama kwa ndugu yake Diamond Platnumz. Tunakumbuka hata kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko na Wema Sepetu, Esma alikuwa mstari wa mbele kabisa kupigia chapo penzi hilo la kaka yake ambaye ni Diamond. Lakini baada tu ya Wema kuwa ameshika hatamu, wakaanza kumletea vijembe na kina Mama Dangote na nini kwamba hawamtaki, sijui hivi na hivi, umeona. Kwa hiyo Esma na Mama Dangote wanakuwa kama wana ndumila kuwili hivi. Kwa hiyo mtu akiwa mpya wanaanza kumpenda, lakini akishaingia ndani ya nyumba basi wanaanza kumletea vijembe na hatimaye anaachwa. Kwa hiyo Zuchu amewakomesha, yani Zuchu ndo amewakomesha, ndo kiboko yao. Mpaka sasa hivi wanajiuliza ni kitu gani kimetokea mpaka Zuchu ameolewa na Diamond, na kwa sababu mchezo yao walishaanza kumuonesha mara wamfukuze, mara wagombane na vitu vingine kama hivyo, yani vitu chungu nzima. Hata issue ya Hamisa Mobetto pia ilikuwa vivyo hivyo kwamba walimletea zengwe na wakasababisha pia Diamond akaachana na Hamisa, ingawa kulikuwa kuna matatizo mengine, lakini Hamisa alikuwa ni mtu pengine ni mtu sahihi pia kwa Diamond Platnumz. Lakini pia tuachane na hayo, pia kulikuwa na mrembo anaitwa Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya, Mombasa, sijui Nairobi, sijui Mombasa. Kwa hiyo aliweza pia kuingia katika familia ile, lakini baadaye akaangukia pua kutokana na maneno ya familia na nini. Diamond mwenyewe hakuwa anaeleweka kwa sababu anasikiliza sana wazazi wake and stuff like that. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anashikiwa akili. Kwa hiyo chanzo cha yote hayo ni Esma pamoja na Mama Dangote, ndo chanzo cha mahusiano ya Diamond kufa. Jamani, Zari the boss lady pia alikuwa hivyo hivyo. Yaani mahusiano yote ya Diamond yalivunjwa na familia yake. Jamani, kwani Diamond ana shida gani? Kwa hiyo heka heka ndo hizo, lakini kwenye comments wameendelea kumtukana na kuona kwamba amezingua na vitu vingine kama hivyo. Wewe unahisi ni sahihi kwa dada kuweza